Bahati nzuri tunaye mwenyekiti wa vijana kwenye eneo letu na tunashukuru, tuna bahati kwamba tumekuwa na wewe leo, tunazungumza na wewe au pengine kwa sababu tunajua kwenye vyama vya siasa kule kuna muundo wa vyama unatambua jumuiya za vijana, au pengine tunaweza tukasema jumuiya hizo zinatosha, yani kiasi kwamba kumlazimisha sasa kila mtu aingie kwenye chama cha siasa ama
Ziko jumuiya. Hapana. Jumuiya za chama zinafanya kazi kwa niaba ya chama.
Ya chama.
Na sisi ambao tumepata bahati wakati huu ya kutumika kwenye nafasi za jumuiya za chama, kimsingi tunashauri ndani ya chama na kuishauri serikali.
Naam.
Lakini nafikiri imekuwepo sasa haja kubwa kwamba serikali iangalie hili kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi tuna taasisi yetu. Vijana wa Chadema wana Bavicha, ACT wana ngome ya vijana na taasisi zingine, lakini taasisi za dini labda RC wana jumuiya ya vijana, ukienda Waislamu wana jumuiya ya vijana, ukirudi kwenye shughuli zetu tunazozifanya makundi mbalimbali, labda mabodaboda na nini na nini, wanakuwa na mataasisi yao, lakini hawa wote kila mmoja anafanya kwa upande wake.
Wana BAVICHA. ACT kuna ngome ya vijana. Yeah. Zao. Kwa upande wake.
Sasa kama serikali ingeona ipo sasa sababu ya kutuunganisha vijana wote kwa pamoja, kwa sababu sisi tukikutana kwenye upande wa chama tutazungumza ya chama, tutazungumza ya vijana wa chama.
Kila kundi liwe na mtu. Wa chama.
Hata kama tutazungumza ya vijana wote tukayazungumzia ndani ya chama, yakipelekwa watasema vijana wa chama wameshauri hivi au wametaka hivi.
Wa chama.
Na changamoto nyingine ambayo naiona yamekuwa yakifanyika mara kadhaa, nimeona mwenyekiti wa vijana wa taifa wa UVCCM Comrade Kawaida amefanya pale Dodoma, niliona ACT Wazalendo walifanya pale Dar es Salaam, wanaalikana. Lakini changamoto tunayoipitia tunapoalikana kwenye taasisi hizi, tunakuwa tunavutana. Yaani wakienda vijana wa hizi taasisi hizi jumuiya za vyama vya siasa wanakuwa ni kama wanavutana, yaani nani amekwenda na hoja gani akamshinde kwa upande wa pili.
Yeah. Amshinde mwenzake.
Hatuendi kwa lengo la pamoja kwamba sasa sisi wote leo tumekuja kuzungumzia ajenda za vijana.
Mazungumzo ya kwetu.
Yaani hawa wanakuwa na ajenda ya huku, kuna wengine wanatetea, kuna wengine wanapinga, kuna wengine wanakosoa. Yaani ili mradi tu kila mmoja kwa upande wake aonekane amefanikiwa. Sasa kama serikali ikiweza kuliweka tukawa na baraza la vijana la taifa, nafikiri sasa itakuwa ni eneo zuri la vijana wote tukazungumza kitu kimoja.
Tukazungumza kwa pamoja.
Yes. Kwa hiyo ipo haja.
Tusiweke mbali kauli mbiu ya mifumo ya kidijitali na vijana. Tunafahamu kabisa Bwana Kevin, dunia sasa hivi ipo kwenye mabadiliko makubwa ya kiteknolojia, tunaenda kasi sana.
Yes.
Sasa hivi kuna kitu ambacho kinazungumzwa cha hiyo akili bandia ambayo imetengeneza akili mnemba,
Nemba.
Yeah.
okay, ambayo imetengeneza mijadala mingi. Sasa tutajikuta sisi ambao tuko kwenye kitovu cha maendeleo bila kuendana na kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia tunaachwa nyuma, na maendeleo ya dunia yanapita kwenye njia za kiteknolojia hivi sasa. Kama vijana wa Kitanzania, kama vijana wa Bukoba, kama vijana wa Kagera, elimu kuhusiana na mifumo ya kidijitali hivi ipo ya kutosha? Yaani tukikaa sisi tulioko hapa tukatazama huko mtaani, tunaona kabisa kwamba tutaweza kwenda kweli na hii kasi ya mabadiliko ya teknolojia ili tuweze kupambana kujiletea maendeleo sisi wenyewe na taifa letu.
Hapana. Bado. Of course tuipongeze serikali. Hii nchi ya Tanzania ni kubwa sana. Na Watanzania tuko wengi sana, takriban milioni 60 na zaidi sasa. Changamoto ziko nyingi, haziishi, lakini wanasema kadri unavyozidi kuzalisha ndivyo unavyozidi kuhitaji.
Yeah.
Aliwahi kusema mama yetu Mama Anna Tibaijuka profesa akiwa bungeni kwamba kadri unavyozidi kupanua ndivyo unavyozidi kutamani.
Watu wanatamani.
Na ilizua mjadala kidogo, ilizungumzwa sana, lakini kimsingi alichokuwa anakizungumza kilikuwa kina maana.
Yeah.
Tulianza sisi wa Tanzania hatuko huko kwenye milioni 60, lakini kadri kila tunapofanya sensa idadi yetu haijawahi kushuka, inapanda kila siku.
Kila siku.
Watu wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo mahitaji yanaendelea kuwa makubwa ya wananchi. Serikali inakuwa ina kazi kubwa sana ya kuendelea kuwahudumia wananchi wake. Sasa hii inapelekea Hatuwezi kuyakamilisha yote.
Yote.
Serikali inatamani kuhakikisha inalifanya hili. Nimeona kwenye mashule sasa ya msingi, mimi wakati nasoma sikuwahi kuona kompyuta shuleni. Lakini sasa hivi ukienda shule za msingi kuna kompyuta, kumefungwa hizi network, wanapata internet pale shuleni. Nimeona shule za primary, nimeona shule za sekondari. Mimi mpaka naondoka sekondari hatukuwahi kuwa na kompyuta lab, yes.
Na kompyuta. Lab.
Lakini nimeona juzi mheshimiwa mbunge amekabidhi, mheshimiwa mbunge wa Bukoba mjini Advocate Steven Rujoka Byabato amekabidhi kompyuta kadhaa shule ya Nyanga pale, amekabidhi Rugambwa, nimeona Bikela pale, nimeona amekabidhiwa.
Okay.
Sasa hivi ukijaribu kupitia kwenye maeneo, serikali imejitahidi kupeleka, lakini bado mahitaji ni makubwa, hatujaweza kuendana na kasi na mahitaji ya wakati huu tuliopo.
Ndio. Yeah. Ya kisasa. Tunao vijana ambao wako mtaani ambao kama ulivyosema wengi tumehitimu kwenye ngazi hizo za wengine mpaka level ya chuo kikuu, bado kukaa kwenye kompyuta kuandika ni changamoto, kwa sababu unajua miundombinu tunakuwa wengi sana
Ndio kupata nafasi ya kushika kompyuta, ndio kabisa. Wengi tunaenda kukutana na kompyuta kazini.
kazini. Sasa wapo vijana ambao wako mtaani tayari, na hicho kipindi teknolojia imewapita nyuma, lakini sasa wako mtaani, ndio tunakuta sasa yani mahitaji ya teknolojia yametukuta tayari tupo mtaani. Tunawezaje kuwasaidia kundi hilo ambao ni wengi ukija kuangalia? Wewe unafikiri tunawezaje kuwasaidia ili tuweze tusiache watu nyuma? Yaani haya mabadiliko ya teknolojia yasimwache mtu nyuma, yasimwache kijana yote nyuma, tuweze kwenda japo hatua kwa hatua.
Asante. Naweza nikazungumza jambo moja kwamba wazee wetu wa zamani wanasema elimu haina mwisho, na sisi kama vijana tuna kila wajibu na sababu za kuikimbiza teknolojia, kwamba kila jambo linavyotoka ni jipya, pengine haulifahamu, kuna kila namna ya kuhitaji kulifahamu na kujua liko vipi.
Haina mwisho. Kulifahamu.
Lakini wakati huo huo kuendelea kuiomba serikali yetu sasa itengeneze miundombinu rafiki ambayo itawafanya vijana wengi hao ambao wako nyuma ya teknolojia waweze kuendana na teknolojia.
Na.
Mfano sasa tunaingia kwenye mfano na uhalisia ni kwamba tunaona watu wengi binafsi kwa sasa wanajaribu kuwa na hizi internet cafe, lakini wanazidi kuwa na mashule ambayo ni private kwa ajili ya kufundisha tehama na kadhalika.
Yeah.
Sasa vijana walio wengi ambao pengine wako mtaani hawana uelewa zaidi juu ya teknolojia, kwa sababu tunapozungumzia internet ni neno ambalo ni pana zaidi.
Yeah.
Kuna ajira ndani yake, kuna fursa, kuna kila kitu. Sasa ni wajibu kwanza sisi wetu wenyewe kama vijana, kabla ya serikali sasa, kuwa na utayari wa kukubali kufundishwa, kuitafuta sisi wenyewe kwanza, uitafute teknolojia, ujue yani una smartphone inatumika vipi.
Kuitafuta hiyo. Na.
Sasa uanze kujua sasa naitumiaje. Sasa umeshajua kuitumia internet ninayotumia kwenye smartphone yangu na uwezo vipi wa kuibadilisha kuwa pesa. Hilo na lenyewe ni jambo jingine pia, kwa sababu mtu anamiliki smartphone lakini hawezi kuifacilitate kwenda kwenye pesa.
Ana simu ya milioni 1.5 lakini kwenye akiba yake ya mwezi 50,000.
Hana, na kila siku anatumia bando. Sasa hivyo ni vitu ambavyo sisi kama vijana inabidi tuvitambue, lakini vile vile kuendelea kuwaomba wale wenye elimu sasa ya interneti na hayo mambo yanayohusu teknolojia kama vijana, ndio hapa tumezungumzia swala la mabaraza ya vijana. Sasa yakiwepo mambo kama haya, tuna uwezo wa kualika wataalamu ambao wana uwezo wa kutoa elimu ikawafikia vijana walio wengi.
Yeah. Yeah.
Na pengine niendelee kumuomba mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya hapa, kwa kuwa yuko hapa sasa, ni muda wako kama mwenyekiti kuendelea kutumia cheo chako ulichonacho kuwatafuta wataalamu walau mara moja moja au mara mbili unapojaribu kukutana na vijana kwenye makata yao, kufikisha elimu hii ya teknolojia ambayo kwa sasa tunaona inaenda kuwa na wingi mkubwa zaidi na pengine inaenda kuzalisha ajira nyingi zaidi, japokuwa na yenyewe ina mambo yake ambayo pengine ukiitumia vibaya sasa na penyewe inaondoka na wewe.
Na. Na changamoto zake. Inaondoka na wewe.
Kwa hiyo naweza nikashauri.
Hilo ndo nilikuwa nataka kulisema wakati unaenda kumaliza. Nashukuru umemaliza na lenyewe kwamba kila kitu tumesema mwanzoni kina faida, kina
Na
No, sawa.
hasara.
hasara zake.
Tunashukuru matumizi ya internet, matumizi ya kidigitali yamesaidia kurahisisha vitu vingi sana. Yani ile fax zamani uandike barua upeleke posta ichukue siku 3 4 ifike mtu akujibu. Saizi email dakika moja imeenda.
Dakika moja tu najibiwa pale pale.
Wakati tunakuwa kwa tukimaliza shule, matokeo ya darasa la 7 yanabandikwa kwenye ubao ofisi ya shuleni au kwenye kata au halmashauri, unatoka kijijini ulipokwenda.
Ofisi ya kata, halmashauri,
Naenda kuangalia.
Lakini baadaye tukasogea sekondari, tunamaliza form 4, matokeo yanatangazwa kwenye mtandao, mnabidi mwende KEF, unaenda na namba yako, unafika pale mnakuta foleni, mara unaambiwa mtandao umejaa, unaweza ukashinda pale asubuhi mpaka jioni.
Mtandao, Foleni, siku tatu unafuatilia matokeo.
Sasa hivi vitu vyote vinaisha kwenye simu.
Yeah.
Yaani ulipo ukisikia waziri ametangaza tu matokeo, unaingia tu pale kwenye link, unaingia kwenye website ya wizara, unaingiza jina, shule, kata, unakuta kila kitu pale. Kwa hiyo imetusaidia sana na imerahisisha vitu vingi. Lakini tunarudi kule kule. Tumesema kila kitu kina faida zake, kina hasara zake.
Yeah. Sasa
Vijana watakachochagua kukipata kwenye mtandao ndicho watakachokipata. Ukichagua kuona vitu vibaya utaviona hivyo hivyo.
utaviona.
Na sasa hivi wamefanya kitu kimoja cha ajabu sana. Ukiwa kwenye simu yako huko kwenye social networks, maybe Instagram, Facebook au wapi, ukawa unapita pita, kuna matangazo fulani wanaita reels, nafikiri kama sio reels, zinapita. Ukilike video ya kwanza wanakusoma huyu mtu amelike nini. Yaani sasa hivi wao wanafanya biashara zao wanajua.
Unapenda nini?
Ukilike video ya pili, ukalike video ya tatu, baada ya hapo anakuletea hivyo tu, utaona vitu vingine. Yaani wewe ukipita ukasema aka kiatu ka mtoto kazuri, ukakagusa ukakaangalia, baadaye ukasogea ukaona funguo wa mtoto ukagusa ukaangalia, wakati ule unafikiria mtoto. Brother, yani wewe unaweza kumaliza miezi 6 ni viatu na nguo za watoto tu, utaletewa vidoli vya watoto tu.
Zitakuja ulete.
Kwa hiyo yani wenzetu wameisha kwenda mbali, wanatusoma akili zetu.
Yeah.
Mimi niliwahi kukaa na simu, kuna gari moja naipenda sana, Ford Ranger. Nikawa nikikaa najaribu kuzisoma soma kwenye mtandao, naangalia, nikipita nikikutana na Hilux na like naangalia inaendaje, naangalia Ford Ranger. Brother, nimemaliza mwaka, kila nikiingia ni gari za
Uliletewa magari.
Magari.
aina hiyo tu, hakuna kitu kingine wanakuletea. Kwa sasa ni vile tunapochagua sisi.
Yeah. Yeah.
Watu wanasoma, wanajiendeleza, watu wanakaa kwenye mitandao, wanasoma degree, watu wanasoma masters, lakini watu wanasoma kozi mbalimbali za matumizi ya nini, sijui tumezungumzia hizi accounts, watu wanasoma kila kitu yani.
Yeah.
Ukiingia YouTube ukasema bwana, mimi nataka kusoma, utapata sehemu, utajifunza na utapata mpaka cheti cha kile ulichokisomea. Kwa hiyo ni sisi tu vijana tunaamua kutumia nini.
Unachagua nini?
Kwa mimi niendelee kuwasihi vijana wenzangu tuchague matumizi sahihi ya hizi simu. Tukikaa kwa ajili ya kuangalia leo Mange Kimambi ameposti nini, tuangalie, tutayaona hayo hayo. Utaishia kujua taarifa za watu ambazo mwisho wa siku hazitusaidii.
Hicho tu.
Kama ukiweza kujua bwana, mimi nahitaji kitu fulani, hebu ingia kwenye simu yako, jikite hapo. Ukitumia bando la shilingi 500 1000 kwa siku ukaingiza kitu kipya, ukasema bwana, mimi nimeona wapo wachache wenye uthubutu na tuendelee kuwapongeza. Sio watu wote wanatumia kwa ajili ya vitu vibaya.
Yeah.
Kuna watu wamejifunza kufanya makeup.
Yeah.
Hawa wadada wanatengeneza visaluni vya makeup, wanasoma kwenye simu, wanaonyeshwa makeup kila siku inavyobadilika.
Kwenye simu.
Hawaendi tena madarasani, anakaa kwenye simu yake anaangalia makeup, anaangalia vifaa vinavyohitajika na jinsi ya kuvitumia. Kuna watu wamejifunza ujenzi, anaangalia zile sijui kuweka vigae, kufanya nini, na wanafundisha kila kitu. Kuna watu wamejifunza vitu vingi sana kwenye mitandao, kutengeneza keki, kufanya nini, wanajifunza huko.
Bahati nzuri sasa hivi kuna kitu kinaitwa tutorial.
Yes. Yaani ukiingia kule unaona unachotaka kujifunza, unaonyeshwa, kujifunza.
Unaingia tu.
Ufugaji huko kule, mtu anaonyeshwa namna ya ufugaji, namna ya kuandaa ufugaji wa samaki, namna ya kutengeneza chakula, namna ya kuwahudumia, kila kitu kinapatikana kule. Kwa hiyo ni sisi wenyewe vijana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi vijana wenzangu, niendelee kuomba tu tujikite kwenye matumizi sahihi ya hii mitandao ya kijamii.
Ya hii teknolojia. Mjuni, mimi nikikutazama ninakuona ni mmoja ya watu ambao wametumia jitihada kubwa sana, kwa sababu mimi nakufahamu vizuri.
Yeah.
Unajua vitu vingi hasa hivi vinavyohusiana na mambo ya teknolojia. Sidhani kama vitu vyote umekaa darasani kujifunza. Utupe ushuhuda kidogo, alafu kabla sijaja kwa kaka.
Okay, naweza nikawa mtu wa mojawapo wa watu wanaweza kushuhudia kuhusiana na faida walizozipata kupitia mitandao kwamba mimi si vitu vingi ambavyo nafanya hamna ambacho nimesomea, yani kwamba nimekaa darasani nikasoma. Nimetumia tutorial kama ulivyosema. Nimetumia tutorial, nishawahi kuunganisha online radio, kajifunza mimi na mkurugenzi wangu. Ni watu wa kupenda sana tutorial, na hata vitu vikikwamaga ofisini, waga nawaambia vijana, ingia YouTube hapo soma tutorial. Na juzi kati sasa, huu ni ushuhuda sasa. Juzi kati tulikuwa tumeenda sehemu na vijana. Alafu bahati mbaya mmoja akaruki funguo kwenye gari. Akaruki funguo kwenye gari pale, tukawa tumekaa tunaangaliana, nikamwambia kijana mmoja, ingia YouTube hapo soma tutorial. Andika Premio, tunatumiaga gari Premio. Andika Premio hapo, tukaingia tukaangalia kweli jinsi ya ku unlock ile pasipo hata kutumia yani funguo sijui nini.
Ya kuifungua.
Kufungua
Hakuna kuvunja
Yani
sijui.
kioo wala kufungua ni.
hauvunji kioo wala nini. Kwa hiyo tukajikuta tunaingia pale chini, kuna sehemu kuna kidude, tukatoa pale tukachukua mtu. Yani simple, gari ikafunguka bonnet, kila kitu. Kwa hiyo kama Jimmy alivyosema kwamba unaweza ukatumia mitandao ya kijamii na ukanufaika nayo ukiamua. Wewe ukiamua ikunufaishe itakunufaisha. Ukiona kwamba usinufaike nayo, upotee, ikupoteze, itakupoteza vizuri, kwa sababu njia ya kupoteza inayo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri vijana waitumie kwa faida.
Ndio.
Watumie kwa faida. Kwa sababu ukitumia kwa faida itakunufaisha kweli. Kama Bro Jimmy alivyosema hapa, watu wengi wanapata degree, masters, wengine hadi PhD kabisa kutumia tu online, wanasoma online na wananufaika. Kwa hiyo kizazi cha sasa tunaweza tukasema kina neema. Kama mtu zamani alikuwa na uwezo wa kutembea kilomita kadhaa, labda ameagizwa apeleke barua haifungui kuisoma wala nini, lakini leo hii mtu anaweza akaandika tu message bana, dakika yani sekunde tuseme, kaenda sekunde kajibiwa nini.
Message imefika, mtu amerudisha.
Kwa hiyo kizazi cha sasa hivi tunaweza tukasema ni kizazi ambacho kina faida, tunaweza tukasema hivyo kupitia yes.
Yeah, wako kwenye fursa kubwa. Kaka hapa engineer wetu, katika shughuli zako ambazo unazifanya, mimi nataka tu vijana sisi tuwe leo tutoe lesson kule, tutoe somo kule katika shughuli za wewe.
Ndio.
Umeiona hiyo fursa ya matumizi ya teknolojia hasa kwa njia ya kawaida kama ambazo wamezungumza hapa vijana wenzetu kaka Jimmy hapa na Kevi, katika kazi zako teknolojia hii ya kawaida kwa kutumia simu yako pengine
Ndio. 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 Nimeiona na naitumia na ninaishi mpaka sasa.
na unaitumia.
Lakini siwezi kufuru, mimi imenisaidia sana kwenye kazi yangu binafsi, pia na familia yangu ina enjoy kwa kutumia hiyo fursa.
Hello? Makofi, tupigie makofi. Familia ina enjoy.
Kwa hiyo ina enjoy kabisa. Kwa hiyo naomba hata vijana wenzangu wajitahidi sana kutumia mitandao ya kijamii vizuri, watafutie fursa, wajifunze. Sote tumetoka mbali.
Yeah.
Kwa hiyo na wao wasichoke. Pia nipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi, imejitahidi mno. Vijana wengi tuna mioyo migumu, kuja kuona watu wameelewa kitu ni vigumu sana. Kwa hilo nipongeze sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu, nikupongeze mno, na hili ulioandaa si jambo dogo, ni jambo kubwa, ila lisiwe la siku moja, liendelee kuwepo, panga hata siku nyingine, tuwaite hata vijana wengine wenye maono na wapate elimu pia.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
Wakati tunaelekea mwisho mwishoni mwa meza yetu ya leo, mimi bado ninakereketwa na maendeleo ya mkoa wetu, hasa nikisikia kuna kauli ama dhana hizi ambazo zimejengeka, mimi kwa kweli hazinikai vizuri. Kuna maneno yanatumika, si kamnobele, si kamnobile, kwa sababu mimi pengine hivyo vitu sijaviishi, nashindwa kuelewa maana yake.
Kamnobele. Nongwa.
Nongwa.
Nongwa, yes, yeah. Tafsiri nzuri ni nongwa. Yeah.
Nongwa.
Nongwa.
Yeah.
Mtu anakwambia Bukoba pale huwezi kutoboa, Kagera pale huwezi kutoboa, na hiyo imefanya watu wengi tena ambao wana maono makubwa wanakimbia hapa. Sasa unajiuliza, sasa ni nani atakuja kuparudisha? Sasa mimi huwa ninaamini kwamba vijana siku zote katika historia ya dunia, vijana ndio wamefanya mageuzi na kuleta mabadiliko kwenye maeneo
Sahihi. Sahihi.
Sahihi, sahihi kabisa.
husika. Sasa mimi leo nataka tuwakerekete na kuwakera wale ambao bado wamehifadhi hizo zana kwamba hapa fitina si huwezi kufanikiwa, na tuzungumze na vijana walioko nje wajue kwamba tunaweza kubadilisha haya mitazamo na tukaondoa kabisa.
Huwezi kufanikiwa na madongo na nini.
Okay, mimi nilikuwa natamani nianze hapo kwamba mimi nimezaliwa nje ya mkoa wa Kagera, lakini baadaye nikaja nikakulia hapa, baadaye nikaondoka tena. Hii kitu nilikuwa nasikia, yani ni kitu tuseme ambacho kimesha athiri hadi sifa ya mkoa kiujumla, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nikikisikia niko nje ya mkoa, lakini nilipofika nilikuwa sijawahi kubahatika kukaa kwenye majukwaa mbalimbali ambayo wamo watu wazito wakubwa nini.
Ya mkoa.
Baadaye nikaja nikaona message kiongozi mmoja wapo akilalamika, japo yeye ni mgeni hapa, ila analalamikia hicho kitu. Sasa nikawa najiuliza kumbe hiki kitu inawezekana ni kweli. Lakini baadaye baadhi ya watu wakaja wakaniambia kutokana na majukumu yetu tunayofanya kama media, Kaja nikaambiwa kuna moja mbili tatu hapa. Sasa ingine imetokea tena jana kwenye grupu moja nikakutana nayo, sijui Kagera kuna moja mbili tatu, alafu mbaya zaidi hata wageni wanaokuja na wenyewe inakuta ile hali imewaathiri, yani wanakuta mtu kasha, si unajua kuna msemo
Wanaingia.
Yeah.
mmoja wa Kihayo wanasema kogi ya bunyira onyira, yani ina maana ukienda sehemu ukakuta kuna tabia fulani unajikuta na wewe inabidi unaiga.
Sema ukienda Roma unaishi kama
Yes.
Naishi
wanavyoishi Roma na wewe unakuwa Mkatoliki.
Yes. Yes.
Yaani haijalishi wewe umetokea wapi.
Kwa hiyo unajikuta hii hali inawaathiri hadi wageni.
Ukienda Roma na wewe inabidi uwe Mkatoliki.
Kwa hiyo ni kitu kibaya. Kwa sababu gani? Kina wakatisha watu tamaa. Mtu labda amekuja kuwekeza. Unajua Amos, wewe ukija kuwekeza hapa kama vile Dangote alivyowekeza kiwanda akakiweka Mtwara, na maana watu wa Mtwara pale watanufaika, lakini sio wa Mtwara
Mtwara na wanapata faida.
Wananufaika
tu, hadi wa nje ya Mtwara. Kwa hiyo ukija ukawekeza hapa, bila shaka wewe umekuja kuwainua kiuchumi watu wa pale.
eneo husika.
Yes. Kwa hiyo sasa ukikutana na changamoto ambayo inakukatisha tamaa, which means wale watu hawatanufaika tena baada ya wewe kukata tamaa ukaondoka. Kwa hiyo mimi nahisi hii hali ingesaidiwa zaidi. Tuanzie sasa kwenye vijana ambao taifa la leo na la kesho.
Tuwe na hasira.
Tukipata haya majukwaa sasa, tukawa tunasemea pale, tukomboe hawa wale, ikiwezekana tutumie kauli ya kuchambana, Sisi kwa sisi vijana kama vijana, tuachane na wazee kwa sababu ndo tuseme taifa ambalo linaondoka, wanatuachia sisi majukumu.
Tusemane sisi, tuchambane sisi kwa sisi.
Sasa sisi ndo tunalo jukumu la kuibadilisha hii Kagera kama Kagera.
Yeah, kabisa.
Kwamba tukae tuwe na majukwaa ambayo viongozi watakuja vijana, wakina kawaida, wakina yani vijana kama vijana, wakina Joketi, wakina nani, waje tubadilishe fikra.
Waje.
Na mimi nahisi Stein kama Stein, bahati nzuri mwenyekiti alikuwa ashanitafuta kuhusiana na semina za vijana, nahisi nitalifikisha kwenye uongozi na sisi tuwe na semina, tufanye pia semina za vijana.
Na hilo tulifanya.
Yes, kwenye hizi semina waje viongozi, tuongee vijana kama vijana. Kwa sababu sasa sisi vijana ukituletea mzee, sasa mzee muda mwingine bwana
Lakini angalizo kwenye matukio kama ya msosi uwepo.
msosi muhimu.
Vijana ukitaka kuvutia watu wengi leta msosi.
Msosi muhimu. Msosi muhimu.
Kumbusha mgombea mmoja wa urais 2020 alikuwa anasema mimi nitawapa ubwabwa.
Ubwabwa.
Kwenye mkutano alikuwa hana kingine cha kuongea.
Kwa mzee Rungwe.
Watu wana njaa.
Alihisi labda watu alivyokuwa anasema watu wana njaa, alihisi labda njaa hiyo.
Lete maneno.
Sababu
Kevi umezungumza vizuri, lakini mimi nafikiri niongezee maneno
ndio.
Na, karibu.
machache sana. Kumekuwa na hicho kinachosemekana mkoa wetu umekuwa una sifa kubwa mbili, kwamba ni mkoa wa Mishomile ambao wanasema wasomi sana, ambao ni sifa imetapakaa huko, imeubeba mkoa wetu, lakini sifa nyingine ni Kamnobele, wengi wanasema Nongwa.
Yeah. Nongwa.
Nongwa ni chuki, husuda, wivu. Yaani ukiona mtu anafanya kitu cha tofauti au anafanya kitu kipya, unahisi kama atakuzidi.
Atakuzidi.
Na mimi nimekuwa nikiwapongeza Stein, mtu akifanya kitu cha tofauti unampongeza.
Sahihi.
Yeah, sure. Sure.
Mnafanya kitu cha tofauti, mnajitahidi kuweka utofauti na kujibrand na kutengeneza kitu ambacho hakikuwepo. Lakini utakutana na mtu mwingine badala ya kupongeza anataka kuona kasoro kwenye kile kitu kizuri kinachofanywa.
Unachokifanya.
Hiyo ndiyo Nongwa yenyewe tunayoisema, ndio Kamnobele, ndio maana hatuwezi kupiga hatua. Yaani unakuja una malengo mazuri, unataka kufanya kitu kizuri, unakifanya kwa namna ya tofauti, ile mistake kidogo itakayotokea, kasoro kidogo itakayoonekana, watu watatembea na ile kukukatisha tamaa usiendelee.
Usiendelee.
Na hii ndio imekuwa ikipelekea sasa Bukoba mjini na mkoa wetu kwa ujumla una maendeleo yake yanakuwa yana kasi ndogo sana.
Unadumaa.
Yeah.
Lakini inaenda inabadilika.
Yeah,
Yaani
Okay.
taratibu.
ukiangalia ilivyokuwa zamani sivyo ilivyo hivi sasa.
Yeah.
Mkoa wetu umepata wageni wengi, wameendelea kuja, na mimi niendelee kuwapongeza viongozi wenye
Yeah.
Yeah.
maono. Wamekaa wameona mkoa wetu unahitaji watu wengi wapya.
Watu wengi
Ukiangalia maeneo ambayo yamekuwa yana maendeleo makubwa, kumekuwa na vyuo vikuu
Yes.
yeah.
ambavyo vinaleta watu kutoka maeneo mbalimbali.
Watu yeah.
Hii ya kuwa na wanafunzi wa sekondari advance inakuwa itusaidii sana, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wamefungiwa kwenye eneo
Wanakuja.
Yes.
lao.
Yes.
Wanapotoka likizo wanaenda manyumbani.
Wanarudi kwao.
Kwa mfano una shule kama Iyungo, una Kahororo, una
Nakatu.
Rugambwa.
Rugambwa. Hizi shule zinaleta watu kutoka maeneo tofauti tofauti, wana tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiweza kukutana na watu wa namna hiyo, wakiweza kutanyika kwenye maeneo, inatubadilisha mind.
Yeah, sure.
Okay.
Lakini watu wachache ambao wameondoka, yani umezaliwa Bukoba, umeondoka, umeishi sehemu nyingine, ukirudi humu Bukoba ukavumilia kuishi humu, utaishi tofauti.
Lakini walio wengi wakiondoka hawawezi kurudi.
Yeah.
Tuna kundi kubwa la vijana ambao sio tu vijana, hata watu wazima, ambaye amefanikiwa kutoka kwenye mkoa huu wa Kagera akaenda wedha kusoma, akaenda kufanya biashara, akaenda kufanya nini, akifika huko hahitaji kurudi huko,
Hawezi kurudi. Yeah.
Yes.
kwa sababu watu wengi wanapenda ile maisha yani ya mtu asijue umeishi vipi. Yani
Oh.
Sijui.
mtu anaingia ndani kwake ajuani hata na jirani.
Yes.
Yeah.
Yani mtu anaingia ndani kwake akitoka, jamani salama salama, kwema kwema, hawajui anafanya kazi gani, anaenda wapi, atarudi saa ngapi.
Yeah.
Ndio maisha ya watu wengi wanayoyataka. Sasa sisi changamoto kubwa tulionayo huku, yani mtu akija mtu mgeni wanataka wamjue,
Yeah.
Kuchunguza.
unafanya kazi wapi, unavaaje, umekula nini, ukilala njaa wajue, ukigombana ndani na mke wako wajue, ili waweze kupata mambo ya
Wajue.
Ya kuzungumza.
kuzungumza. Sasa hiyo ndio inayotuletea changamoto.
Na
Tukiweza kupata watu wengi
Na wana majina mengine ambayo tumeyakuta wanawaita wanyamaanga. Ina maana ukishaitwa mnyamaanga basi
wanyamanga, ukishasikia umeitwa mnyamanga, kwa hiyo wakuja wewe sio mwenzetu. Sasa tukiweza kuwapata wengi tukajikuta kwenye maeneo yetu, tukienda kwa mfano kama Rwamishenye sasa hivi kumechangamka
Okay. Unabadilisha ile sehemu.
Yeah.
sana, kwa sababu kuna watu wengi sana wanakuja.
Watu wanakuja.
Okay.
Na niwapongeze Rwamishenye kwenye daftari la kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura lililokamilika jana, kimsingi wamejitokeza vijana wengi sana.
Oh, wow.
Oh yeah, jambo la kupongeza.
Wengi sana. Yaani katika hili viongozi wa chama na serikali kwenye kata ya Rwamishenye mimi nawapongeza. Zamani ilikuwa imezoeleka Kashai Bakoba.
Kashai.
na unajua
Lakini ukiangalia sasa hizi Kashai walio wengi wanajuana. Yaani ukikatiza tu wanajua yule fulani wa fulani.
Yule fulani.
Ukishaona tu sehemu mmejuana watu wote,
Shida.
Hiyo ni changamoto.
changamoto sana kupata maendeleo.
Okay.
Tunatakiwa tukubaliane, yani ukikutana na mtu sio lazima kila mtu umjue.
kweli.
Yeah.
Yaani mimi nikikutana na wewe tunasalimiana, inawezekana kabisa tukaishi hata miaka miwili mitatu sikufahamu jina.
Sure, sure. Ndo
Kwa mfano mimi hapa Stein namfahamu Kevi jina, lakini ningetafuta sura ya Kevi ningekosa.
Yes.
ngeko.
Okay.
Kevanju ninamfahamu kidogo kwa sababu tumekutana naye mara kadhaa.
Oh yeah.
Lakini vijana wengi wa Stein tunakutana, tunafanya kazi, mtu ananiita kwa jina, tunafahamiana nini, tunaondoka.
Na mnaheshimiana, mnasalimiana vizuri.
Lakini ukiniambia nianze kutajia jina la moja moja
Majina.
Inakuwa changamoto.
siwajui. Sasa inabidi tuishi hivyo. Yaani hakuna
Yes.
Oh yeah.
sababu ya mtu kumfahamu ili uweze kumpa heshima anayoihitaji.
Kiundani ni Okay.
Yeah.
Hiyo haitakiwi.
Brother, we, kwa nafasi yako tunapohitimisha, mimi nataka leo tuzungumze hizi dhana ziondoke, Kagera ikimbie, Bukoba ikimbie. Na bahati nzuri wewe ni mwenyeji hapa. Mimi nataka useme maneno kwa vijana walioko nje kwa kutumia ujana wetu, fute hizi dhana.
Asante. Mimi nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza, tufahamu kuwa Kagera ama Bukoba itajengwa na wana Bukoba wenyewe au Kagera itajengwa na wana Kagera wenyewe. Kaka Jimmy amezungumza vizuri hapa, lakini pia na sisi kama vijana tuna changamoto zetu ambazo pengine zinaweza zikasababisha mkoa wetu usiendelee kimaendeleo. Moja ya sababu kubwa ambayo nimeiona na kuifanyia utafiti ni vijana wengi wasomi wanaosoma, lakini pia na watu wengi wazima waliofanikiwa hawarudi kuwekeza kwenye mkoa wao.
Akiondoka anaenda moja kwa moja.
Ya kabisa.
Atarudi mwezi wa 12 kwa sababu ndiyo mila na desturi zetu.
Lazima arudi nyumbani likizo.
Kusalimia, kula na familia, akimaliza ameondoka, harudi. Lakini vijana
Na walio wengi wakija Imani, nikukumbushe, hata nyumbani kwao hawaendi, anaishia hotelini.
Anaishi
Akirudi hata nyumbani haendi, yani hata kijijini haendi. Kwa mfano mtu ni Misenyi au Karagwe au wapi, akifika akishuka airport amefanikiwa, wengi wamefanikiwa wanaoenda nje, atakuja na ndege, akishuka atachukua hoteli hapa mjini, atachukua
yeah.
Atulia, aende nyumbani,
taxi, anaenda nyumbani, anasalimia, anarudi
Anarudi
anarudi.
hoteli.
kulala.
Hahitaji hata wajue anaishi vipi, anafanya, hawataki kabisa mtu afahamu.
Na kwa staili hiyo hauwezi ukajua changamoto za nyumbani zikoje ili uzitatue. Kwa hiyo
Hakuna namna yote anaweza akawasaidia. Na hata mtu akijitoa kwamba amekuja sasa anataka kufanya kitu nyumbani, analinga, amekuja kututambia. Yaani mtu anakuja na nia nzuri, anakuja kukusalimia na kuletea chochote kitu.
Sasa
Yaani ina maana siku zote ambapo alikuwa yupo nadhani sisi tunaishije.
Sisi tuna shida.
kwa hiyo kwa staili hiyo tunaweza tukasema Bwana Amani ni Amani Imani.
Unaelewa? Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Imani.
Hawa watu hawarudi kwa sababu ya hii kamnobele, tunaweza tukasema hivyo.
Wengi wa
Hiyo inaweza ikawa ni sababu pia.
Kwa hiyo sisi tupambane na hii kamnobele sasa.
Na jambo jingine ambalo pengine nilisikia juzi Comrade Harry James anazungumzia, sasa hivi ni mkuu wa wilaya, aliwahi kuwa mwenyekiti wa vijana taifa.
ya mkuu wa wilaya.
Alikuwa anampongeza mama mmoja kwamba ameenda nje, amesoma, amefanya business zake nzuri, sasa amepata fedha, amerudi kwenye kijiji alichosomea, amekuja kuweka, yalikuwa ni madawati nafikiri.
Yeah. Yeah.
Na shida nyingine mara nyingi inakuwa kwenye uongozi tunaokuwa nao. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Mara nyingi viongozi walio wengi wanavyoona kijana kama kijana anayependa maendeleo amerudi kurudisha shukurani kwenye jamii aliyotoka,
Mm. Mm.
Mm.
Wanahisi anataka nafasi,
wanahisi pengine anahitaji nafasi walizonazo.
Okay, okay.
atachukua kiti chake.
Sasa hiyo pia ni changamoto kubwa ambayo kisiasa ipo na
Yeah.
Mm.
inaonekana kabisa.
Ndio nongo yenyewe hiyo.
Mm.
Yaani ni nongwa sasa ambayo mwenyekiti wetu
Yani
Songa mbele. Ndio kile kile
anaizungumzia.
kwamba
Yes.
Na mimi leo baada ya mwenyekiti kunipigia simu jana usiku, nimemwambia jambo moja, na pengine nilizungumze kwenye media kwamba ni mwenyekiti wa aina yake ambaye nimewahi kukutana naye na kufanya naye kazi, kwa sababu hahofii uwezo wa mtu.
inajipenyeza kwenye maeneo tofauti. Mm. Yeah. Yeah, sure.
Yaani kuna mtu mwingine anasema sasa nikienda na Ima au na Ema hapa, sasa kama yuko vizuri kwenye maongezi na pointi na nini, sitaonekana niko,
Mm. Yeah.
Mm.
sio, umenielewa?
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio inayowakumba vijana wengi na tushindwe kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla kwa
Kwa wetu kwa ujumla.
Okay.
kuhofia uwezo wa mtu. Lakini jambo jingine ambalo pengine ningependa kulizungumzia ni kwamba sisi kama vijana tuutumie ujana wetu kuleta maendeleo kwenye sehemu tulipotoka, kwa sababu mwisho wa siku naamini ukifanya jambo jema nyumbani linakuwa ni baraka kubwa sana, lakini pia ni jambo la kujivunia kwamba bwana, mimi natokea Kagera, mkoa wangu huko hivi, natokea Bukoba mjini iko hivi, na watu wengi wa maeneo husika hawapendi maendeleo yanayoletwa na watu kuja,
Mm. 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 Yeah, sure. Mm. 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 No.
na hiyo pia ni changamoto.
Wanataka wao
Wanataka wao, lakini wao pengine hawawezi kuleta maendeleo hayo.
hawana uwezo.
Sasa hiyo pia ni changamoto ambayo tunakutana
Ruhusu watu waje.
Turuhusu watu waje.
nayo. Turuhusu watu waje, watupe ujuzi, waonyeshe uwezo, tushirikiane nao, tusiwakwamishe.
Ache watu waje. Waonyeshe uwezo, tushindane nao. Tusiwakwamishe, tushindane nao.
Yeah.
Wakihitaji ushirikiano tuwapatie, ili tuone kama wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla itaweza walau kufika kwenye sehemu ambayo tunatamani sisi kesho na kesho kutwa watoto wetu waje kunufaika na matunda ambayo tumeyaacha sisi kama wazazi wao kwenye ujana wetu.
Mm.
Aliwahi kuzungumza mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini siku moja pale stendi, na jana juzi katibu mkuu
Mm. Mm.
Amerudia.
ameisema tena, akasema Yona anapiga magoti, watu wakasema
Mm. Mm.
Mm.
ni mnyonge. Sio unyonge, ni
Mm.
Mm.
unyenyekevu,
Nyenyekevu.
Yeah.
ni heshima. Alipopiga magoti pale stendi alitumia kauli nzuri sana, tusikwamishane.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Yani ukiona mtu anafanya kitu ambacho wewe huna uwezo wa kufanya, usimkwamishe, kwa
Mm.
Msapoti pale
sababu
Support.
unapoweza. Mm.
asipofanya yeye hautafanya wewe.
Mm.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo yani hakuna sababu ya sisi kukwamishana. Yani tupeane support.
Yeah.
Huwezi kumsupport mtu, usikae kwenye njia yake, mwache afanye.
Usikae kwenye mwache aende.
Yani mimi nikikuzuia wewe leo Imani kufanikisha kitu chako, mimi nafaidika vipi?
Mm. Mm.
Sifaidiki kwa chochote. Kwa hiyo mimi nikuache tu wewe ufanye, uende, utakapofika pengine utakumbuka kwamba kuna mtu bwana nilimkuta njiani bwana alinipa maji ya kunywa,
Yeah.
Yeah.
ukageuka ukanivuta mkono tukaweza.
Ya, Mheshimiwa Jimmy, tunaweza tukalisema kama huwezi kunijengea daraja usijenge ukuta.
Usiweke kuna sababu ya
Yaani wewe huwezi kunijengea daraja basi usiweke ukuta.
Usiniwekee ukuta.
Hapa acha mimi niogelee nivuke.
Acha tu mimi.
Hivyo.
Mtazamaji wa Stein TV, ya vijana yako mengi sana, lakini kwa sababu muda wetu sio rafiki, Agasti 12 ni siku yetu vijana na ilianzishwa kwa ajili yetu vijana. Tunarudia, jambo lolote ambalo ni la vijana bila vijana kuhusika nalo linabaki sio la vijana tena.
Yes. Oh.
Kwa hiyo tunayo kila sababu. Sisi tunakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mjadala huu, na tunaamini tutakuwa na mijadala mingine ambayo inahusiana na vijana na tutaalika safu kubwa. Tunaomba mtuie radhi, tulitamani tu balance ajenda hapa.
Yeah.
Kuna wenzetu ambao tulikuwa tumealika, vijana wenzetu tulialika, lakini kwa bahati mbaya dakika za mwisho, bahati nzuri kaka Jimmy hapa anaweza kuwa shahidi, ulipaswa kuja na mtu hapa.
Yes. Yes. Nilitakiwa kuja na mtu, majukumu, ratiba na nini, na kama unavyojua sisi wenyewe tumechelewa chelewa kidogo, lakini tunafikiri wakati mwingine tutakuwepo nao.
Yeah. Naam. Wakati mwingine, yeah. Kwa hiyo tuomba utuwe radhi. Hii ni Stein TV, mimi ni Amos Muze, nilikuwa na mwenzangu Kevin Odax na safu nzima ya wazungumzaji.